Bana Manu yamemkuta kumkuta Manu. Bana, unajua Manu ni tafuta si mzee Manu, tafuta baba Manu. Manu ni Emmanuel.
Uwe na uhakika kwanza, ni mzee ama ni kijana?
Ni baba wa familia. Anaitwa Emmanuel, lakini si tumezoea kumuita Manu.
Ah. Eh. Ah.
Sasa Manu unajua tangu mwaka jana na
Fred, hebu tuende taratibu. Mmezoea kumuita Manu. Ni tangu zamani ama baada ya ule wimbo wa Manu?
ano, hapana.
Ah.
Manu ni kifupi cha Emmanuel. Amekuwa akiitwa Manu, kwa hivyo na sisi tumezoea kumuita Manu.
Ah.
Sasa Manu tangu mwaka jana mwezi wa 10 alipoteza ajira yake.
Mhm. Huyo Manu.
Manu, yes. Sasa lakini kwa bahati nzuri tu ni kwamba Mwenyezi Mungu akabariki, mkewe akawa anajishughulisha na shughuli za hapa na pale, anajichanganya maeneo ya Sabasaba pale, wakati mwingine anajichanganya Machinga Complex pale, anafanya biashara, kwa hivyo pesa inapatikana.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mtoto wao wa pili amebahatika kuingia kidato cha kwanza.
Mm.
Sawa eh?
Bwana Manu yo mtoto wake.
Mtoto wa Manu. Sasa amechaguliwa kwenda kusoma Moshi Kilimanjaro.
Mm.
Mama kajichanga kweli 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 kweli. Manu kapewa ada bwana, ampeleke mtoto shule.
Shule. Aha.
Kwa sababu Manu yeye hana pesa ya kutosha bwana, akakutana na jamaa bwana wanachezesha ile mchezo fulani, wanakuwa wameweka chupa, wanaweka chupa zile, wameweka chupa alafu wanakuwa wameweka, wanakupa ring fulani hivi.
Ule mchezo wa mtaani ule. Mm. Mm.
Ile ring unairusha kwenye ile chupa imefungwa noti za shilingi 50,000 nyekundu nyekundu 5 imefungwa pale, chupa imesimamishwa.
Ndiyo. Mm.
Kwa hivyo na wewe basi cha kufanya pale, unaanza kununua zile ring zile. Kwa unaanza kurusha kwenye zile chupa. Kwa ring ikishaingia kwenye chupa, wewe unapata pesa yako.
Unapata pesa zako.
Sasa unanunua ring ile.
Kwa hiyo kwanza unanunua ring, alafu ndo unaenda kucheza mchezo wa kubahatisha pale.
Kwa kuna ring ambayo inauzwa shilingi 500.
Mm.
Ring ya shilingi 500, kuna eneo ambalo unacheza kwa kiwango cha shilingi 500 500, tunayo unashinda labda soda, unashinda biscuit, unashinda labda heleni hizi na bangili hizi, sawa.
500. Mm. Mm.
Manu akasema bana hapana. Anataka muonyeshe mwanae sasa ubingwa. Kapewa ada ya mtoto, japokuwa ada ilikuwa nusu, Manu akaona ngoja acheze ule mchezo aweze kurudisha ada.
Mhm.
Mpaka sasa hivi Manu yupo Moshi mjini, mtoto hajaenda shule, nauli ya kurudi Dodoma kwa mkewe hana.
Mm. Mm. Ehe.
Hajui watalala wapi kwa sababu Moshi kule pia hawana ndugu.
Mhm.
Anaomba ushauri afanye nini huyo Manu, kwa sababu hawa jamaa inavyosemekana kwa mujibu wa Manu ni kwamba amejaribu kuwatishia kwamba anaita polisi na nini, wakaambia sisi katika michezo yetu hii tuna kibali.
Huyo Manu.
Kumbe mabwana pia huwa wana vibali vya michezo hiyo ya kubahatisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hivyo umekuja mwenyewe umecheza bwana, ni ada ya mtoto kwa hiari yake mwenyewe.
Kwa hiari yake mwenyewe, hajalazimishwa.
Manu mtu mzima anaanza kuomba sasa, sasa mimi nimkopeshe hela Januari hii, mimi pesa napata wapi?